Sana katika awamu hii nyingine hapa ambapo tunaangazia kuhusu vitanzandimi. Vitanzandimi ambavyo vimeundwa na vitate vyenye sauti da, dha na tha. Naam, unaweza kusoma ukizingatia matamshi bora. Kumbuka, ukisipochunga, usipojihadhari, huenda utamke maneno visivyo, kwani hivi ni vitate ama vitanzandimi. Kumbuka, vitanzandimi ni vifungu vya maneno au sentensi ambazo zimeundwa kwa kutumia vitate. Naam, vitanzandimi ni sentensi au vifungu vyenye vitate. Kwa hivyo tutaenda kusoma tukizingatia matamshi bora, na ukisikia sitamki vizuri, tamka vizuri zaidi, kwani we rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Naam, vitanzandimi vyenye vitate vyenye sauti tha na dha. Kitanzandimi cha kwanza, ilithibitishwa kuwa alidhulumiwa na mdhamini wake. Ilithibitishwa kuwa alidhulumiwa na mdhamini wake. Unaweza kurudia na ikiwezekana urudie na usome yosa yosa ama haraka haraka. Mkufu wa dhahabu ulivaliwa na fundi aliyefua vyuma vya thamani. Na unaweza rudia na uende kwa mwendo wa kasi kidogo. Mkufu wa dhahabu ulivaliwa na fundi aliyefua vyuma vya thamani. Thamani ya masomo ilimfanya tajiri mmoja ayadhamini masomo yake. Thamani ya masomo ilimfanya tajiri mmoja ayadhamini masomo yake. Asante sana. Naam. Alipopata dhima kazini, aliandaa dhifa kwa kasi ili kuthibitisha thamani ya bidii kazini. Alipopata dhima kazini, aliandaa dhifa kwa kasi ili kuthibitisha thamani ya bidii kazini. Unaweza kusoma kwa kazi, kwa kazi, kwa kasi. Unasikia hata mimi nachanganyikiwa, nakanganyikiwa, natatanishwa. Kwani hivi ni vitanzandimi. Kumbuka vitanzandimi wakati mwingine ni vya kuburudisha watu, kujiburudisha. Naam. Naam. Alidhamiria kuthibitisha kuwa mlima ule ulikuwa na theluji. Alidhamiria kuthibitisha kuwa mlima ule ulikuwa na theluji. Tusonge mbele. Tulidhani tungemwongelesha ndugu yetu, lakini tulipoingia thieta tukapata alikuwa amezidiwa na ugonjwa ule. Tulidhania tungemwongelesha ndugu yetu, lakini tulipoingia thieta tukapata alikuwa amezidiwa na ugonjwa ule. Vitanzandimi ni vingi, unaweza unda vyako, lakini kwa wakati huu naomba tutie kikomo hapo. Asante sana kwa kutazama. Tafadhali bonyeza kindunde hapo kwenye subscribe ili kupata mengi zaidi. Asante sana, shabash.